Fumau, Yanga Afrika wamemsaini Clatous Chama.
Naam.
The dream has become true. Ni rahisi kusema hivyo?
Yeah, ndoto ambayo ilikuwa itimii kwa miaka kadhaa, ilikuwa inatimia kwenye akili zetu na midomo, lakini ilikuwa itimii ukweli. Lakini hatimaye siku ya leo alhamdulillah, klabu yetu imemtambulisha Clatous Chota Chama, maestro fundi, fantastic player, mmoja ya kiungo ambaye kuwahi kutokea maestro. Mimi katika viungo nilokuwa nakubali mmoja, na nishawahi kupigwa kuandika jina lake kwenye mfuko wangu wa chuo. Nakumbuka kipindi kile ni Haruna Niyonzima maestro. Lakini pia amekuja Clatous Chota Chama, mmoja ya mchezaji ambaye na mimi nilitamani aje kucheza Yanga. Kwa hiyo amekuja, tumefurahia wananchi, ni kiungo mzuri.
Wakati ambao unamzungumzia Clatous Chama, kuna wachezaji kama Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli ambao walitengeneza combination nzuri. Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki. Kipi ambacho unaweza kukiona mwalimu ametarget kwa upande wenu?
Mwalimu ameamua kuimarisha pale mbele. Unajua asilimia kubwa sana Stefane ndo alikuwa mlishaji wa mwisho pale. Ukiangalia sana mwenye kutoa pasi nyingi za mwisho utaona alikuwa maestro Stefane. Nadhani na yeye hata ndo muasisti wa pili katika unaona. Kwa kuongezeka kwa Chama, kwa maana tunaongeza kasi na makali pale mbele ya kuongeza mashambulizi. Kwa hiyo Chama ni mtu mtulivu, anajua kupiga pasi, penetration zile, anajua kutoa pasi za mwisho. Ni mtu ambaye ameshaongoza mara kadhaa kwenye assist. Kwa hiyo unaona ubora wake akija kusaidia na Stefan Kezi.
Watu wanasema ameshaisha, nyinyi bado mnaona kuna kitu?
Chama hajaisha, ndo kwanza mbichi. Kama tukiwa 100% ya kuisha kwa Chama, basi amepungukiwa 20%. Basi 80 bado anazo kwa
Kwa 8 ya 10. Usajili wa kukomoa ama naona ni ulikuwa ni wa kiufundi?
Usajili ni utatu. Kukomoa, tuko tunamhitaji Chama, na kukera. Yaani kwamba ile msimu ulikuwa mwezi, mlikuwa mnasema hawezi kuja. Kwa huyu hapa ameshakuja na tumewakomoa.
Lakini ndio mtambulisha asubuhi muda ambao watu wanaenda kazini.
Ya, ili upagawe vizuri, kama kufukuzwa kazi, shabiki wa Simba ukafukuzwa, ukajaze madokumenti ambayo hayakuwa ya kwako ofisini.
Unafikiri nafasi gani ambayo Clatous atacheza kwa watu waliokuwepo pale?
Anaweza kucheza namba 10. Pengine kocha anaweza akamtoa hata pembeni, ameshacheza mara kadhaa na ameshaonyesha uwezo huo. Kwa hiyo popote Chama anahudumu, popote pale.
Chama wa moto. Lakini ukitaka kuamini kwamba pengine kuna kijisiasa ndani yake, kwa nini mwaka mmoja wakati tumezoea miaka mitatu? Pengine ungetaraji kumuona miaka miwili mitatu. Mwaka mmoja maana yake ni kama mnamjaribu tu.
Mwaka mmoja ambao amepewa, nadhani katika kipengele chake cha mkataba na ndani nilizopata, kama afuatilia pia wamemwekea, kama atazidi kufanya vizuri ataongezewa mkataba pale Yanga kwa mwaka.
Unafikiri ilikuwa ni ndoto ya Chama kucheza Yanga?
Nafikiri nadhani mwenyewe alifurahi kuja siku moja apokee pasi kutoka kwa Pacome na Maestro Stefano. Ni ndoto ya kila mchezaji wa ligi kuu.
Upande wa pili wanasema wanashusha vyuma ambavyo vitakuja kuziba pengo.
Kabla hawajashusha waondoshe uchafu uliokuwepo pale. Kabla hawajashusha hivyo vyuma waondoshe. Yaani huwezi kuleta vitu ndani, vitu vipya kabla vya zamani vilivyoisha hujaviondoa, utaviwekaje? Kwa hiyo toa vile vya zamani vilivyochakaa chakaa, fleti vile.
Mojawapo ya kilichochakani Chama.
Chama ameondoa sababu maliza mkataba na alikuwa mwenyewe anatamani kucheza Yanga. Kwani Uzani alikuwa anatamani kubaki na Chama, lakini nadhani mwenyewe amegoma kuongeza mkataba. Ameshahudumu miaka kadhaa, sijui tangu 2010 na ngapi anakuja pale Chama amecheza.
Tumalize na ushairi mdogo tu wa Chama.
Mpira unamtaka unatii na kuinama, mwite mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Maestro Stefan amemwekea upete sasa, upete.
Bwana Fumau, mimi nashukuru sana.
Amina, amina. Clatous Chota Chama, Maestro Nazareth Upete, na kuita Imamu Ashuori. Ni kitu kyako kimoja nakipenda sana, sijui nimekisahau, sijui bado. Moja ya kitu ambacho moment ambayo mimi kwenye simu yangu ipo na nisikufiche, yani siwezi kukaa wiki nzima bila kusikiliza. Huwa nikipitia video zangu basi nasikiliza. Amezaliwa iko kombe la dunia, una Messi, Lionel Messi uko unamsifia. Naomba kidogo nipitishe.
Santa Fe. Kutoka Santa Fe, Rosario. Mama Cecil Oliveira.
Uchungu huu ulimpata na nyingine ile uchungu ulitaja Ronaldo.
Mama Cecil ile, yes. Cristiano Ronaldo.
Sisi uchungu huu ulimpata.
Mama Cecil Maria.
Mimi nisema ulisema katika ni sijui kilomita ngapi, sijui kutoka katika kijiji alichozaliwa.
Madeira.
Hatari sana wallahi. Mwenyezi Mungu akubariki. Mimi ni mmoja ya mshabiki wako mkubwa kwa sababu mimi pia nakuwa na ndoto ya inshallah nitasomea.
Inshallah.
Lakini moja ya role model wangu pia nilokuweka ni wewe, naweza nikupe.
Inshallah.
Nisikufiche kazi zako na zile mbili zile ya dini yako ile ya Messi na Ronaldo.
Messi.
Naifuatilia sana.
Shukrani sana.
Amina.